Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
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 Oh, Yesu ni mshindi, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mshindi, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mshindi, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Umeinuliwa, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mshindi, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Ni wa uzima, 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 ni wa upendo, ni wa upendo, Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Wa milele, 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 wa milele.
Shangwe, shangwe, mbariki Bwana Yesu. Pigia Bwana makofi ya juu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna.
Unastahili utukufu, unastahili heshima. Hakuna wa kufanana na Bwana.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufananishwa na Yesu.
Hakuna wa kufanana
naye. Hakuna wa kulingana na mfalme.
Hakuna wa kufanana naye.
Yeye ni Bwana.
Yeye ni Bwana. Yeye ni Bwana. Hakuna wa kufanana naye.
Yeye ni Mungu.
Yeye ni Mungu.
Baba,
yeye ni Mungu. Hakuna wa kufanana naye.
Na tumuinue Baba.
Na tumuinue, na tumuinue. Hakuna wa kufanana naye.
Na tumuheshimu Bwana.
Na tumuheshimu, na tumuheshimu.
Wewe
Hakuna wa kufanana naye.
Na tumbariki Bwana.
Na
Bwana umebarikiwa, umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Tunakuheshimu na tunakuenzi kwa maana wewe ni Mungu. Hakuna wa kufananishwa na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Hautoshanishi Bwana na haulinganishwi na yoyote, haulinganishwi na chochote kile Jehova. Wewe umeinuliwa juu, umeinuliwa katika ukuu wako na enzi na utakatifu wako Bwana. Tunakushukuru mchana wa leo, tunakuenzi Bwana, tunalitukuza jina lako Jehova, maana wewe ni mfalme, wewe ni mshindi, wewe ni kimbilio na tegemeo letu Bwana. Sifa na utukufu tunakupa wewe, tunamimina mioyo yetu kwako tukisema Jehova unastahili, unastahili sifa zetu, unastahili sifa za mioyo yetu Bwana. Bwana tunakuheshimu, tunakutukuza, maana hakuna mwingine kama wewe Bwana. Mchana wa leo Bwana, pokea sifa za mioyo yetu tukisema Jehova ni wewe tu, Jehova ni wewe uishie milele, hakuna mwingine kama wewe. Pokea utukufu wote, pokea heshima, hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Utukufu na heshima tunakupa wewe Bwana, maana wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu Jehova. Uinuliwe na uheshimiwe Bwana, maana hakuna mwingine kama wewe Bwana. Asante kwa kutulinda, asante kwa uhai Jehova, asante kwa ajili wewe ni Mungu wetu. Uinuliwe na upewe sifa, jina lako litukuzwe na lipewe sifa Bwana. Thank you Jesus. Heshima na utukufu na sifa twakupa Bwana Mungu wetu, heshima na utukufu na sifa twakupa Bwana, twakuinua.
Heshima na utukufu na sifa twakupa Bwana.
Hallelujah, mighty Father, we worship you. We honor you, Father, this afternoon. We thank you because of your love. We thank you because of your care. We thank you, Jehovah God, Father, because of your blessings. We honor you this afternoon, my Father. Even as we gather in your presence, we want to lift up your holy name, because there is no other name but the name of Jesus Christ. We praise you and we give you honor because you are loving. In the name of Jesus we have prayed. Amen. I want us to be in silence. And if God give you a word for the church, please project your voice.
Thank you, Jesus. We praise you, we worship you, we honor you. I want us to go to another session. Want to intercede for our church, to intercede for our families, to intercede for our nation, and even as the Holy Spirit will lead us. And to lead us in this, I want to request my wife, Edna, to lead us in the intercessory prayer. Karibu.
Let's pray. Father, in the name of Jesus, we come before you this afternoon, Jehovah, to thank you, Lord, to bless your name. We thank you, God of all glory, for this opportunity that you have given to us, O God, that you may come to your house, my Lord and my Father, to bless your name, to praise you, and to worship you. Jehovah God in heaven, this afternoon, as we sit down, O God of all glory, to hear from you, Lord, we pray for your blessings to be upon us, O God of all glory. We pray for your Holy Spirit, God of all glory, to be with us. Jehovah God, let your presence be with us, O Jehovah. Have your way in this service in the mighty name of Jesus Christ. We thank you for each one of us, O God, whom you have enabled this afternoon, God of all glory, to come to your house. We know, Jehovah, there is something good, all of God of all glory, that you have prepared for us. The way we have come in, Lord of all glory, we will not go out the same, my Lord and my Father. You will encourage us, Jehovah. You will lift us, O God of all glory. So we pray, my Lord and my Father, as we open our hearts, O God of all glory, that we may hear, Lord, that you have prepared for us this day. We want to thank you, Jehovah God, because of your faithfulness. You have been so faithful unto us, O God of all glory. We thank you for mercies, O God of all glory, that are new every day, my Lord and my Father. Jehovah, we have seen your hand. Jehovah God, you have walked with us, O God of all glory, and you have held us, my Lord and my Father. You have even healed us, O God of all glory. And therefore, this afternoon, Jehovah, we want to say thank you. Receive all the glory and honor, my Lord and my Father. Jehovah God, we thank you this morning, even because of our country, God of all glory. As we lift it before you, O God of all glory, asking you, Jehovah God, to continue protecting us, my Lord and my Father. Each and every corner of our land, God of all glory, we commit unto you, Jehovah, that may the precious blood of Jesus Christ surround our land in the name of Jesus Christ. We thank you for the leaders, O God, that you have given to us, Jehovah Master, in this nation, Jehovah. We lift them before your able hands, O God of all glory, that may your wisdom be upon them, O God of all glory. May you guide them, O Jehovah God, in everything they are doing, my Lord and my Father. We pray even, Jehovah God, that Lord of all glory, they will continue to unite us in your name, in the mighty name of Jesus Christ. We pray for unity in our land, O God of all glory. In all the 47 counties, Jehovah, we are declaring peace in our land in the mighty name of Jesus Christ. We honor you, Jehovah, because we know that you are our God and there is none like you, Jehovah God. Lord, this afternoon, Jehovah God, we come before you, even seeking for forgiveness, O God of all glory, for the sins that we have committed, Lord of all glory, here in our land, Jehovah. We are praying in the name of Jesus that you may have mercy upon us, O God of all glory, that you may hear us, O my Lord and my Father, as we call upon your name, Jehovah God, as you have told us in your word, O God of all glory, when we cry unto you, Jehovah God, you will hear us and you will heal our land. And therefore, this afternoon, we are praying for your blessings, O God. We are praying for your healing upon our land in the mighty name of Jesus Christ. We thank you, Lord of all glory, because of our families. This afternoon, we are lifting our families before you. We thank you, Jehovah God, for the way you have been so good unto us, O God. You have blessed us, O God of all glory. You have protected us, O Jehovah Master. You have healed even our bodies, O God of all glory. And therefore, this afternoon, we don't take it for granted, but we want to say thank you, Lord of all glory. We thank you even for the children that you have given to us, O Lord. We commit them this afternoon before you, my Lord and my Father. That Lord of all glory, may you be with them, O Jehovah. May you surround them with the blood of Jesus Christ. O God of all glory, may you lead them and may you guide them, Jehovah God, in everything they are doing, O God of all glory. Even as they continue to remain at home, O God of all glory, at this season. Father, in the name of Jesus, we pray for them. That Jehovah God, you will go ahead of them, O God of all glory. You will guide them, Jehovah God. You will teach them your words in the mighty name of Jesus Christ. We thank you, Lord of all glory, even for the parents, O God of all glory. As they continue to take care of our children, my Lord and my Father, we are praying, Jehovah, for provision, O God of all glory, for our families. We are praying for your wisdom to be upon even the parents, O God of all glory, that they will be able even to take care Of our children according to your ways in the mighty name of Jesus. They will be able to teach them your word in Jesus' name. Thank you, Lord of all glory, because you are our Lord and our Father, and there is none like you. This afternoon, God of all glory, we come before you, lifting even Jehovah God, this afternoon, your servants, O God of all glory, whom you have anointed, Jehovah God, in this land, God of all glory. We pray for your servants, O Jehovah God, that, Lord, they will continue to preach your word in this nation in the mighty name of Jesus Christ. We thank you, Lord of all glory, and for Deliverance Church International. Lord, thanking you for our bishop, God of all glory. We thank you for even the bishops who are working together, my Lord, and all the leaders, O God of all glory, in Deliverance Church, my Father. This afternoon, we lift them before you. We pray for your wisdom to be upon them, O Jehovah God. May you continue to use them for the glory and honor of your name. Thanking you, Lord of all glory, even for our local church, Kayole, my Lord and my Father, Deliverance. Jehovah God, we are lifting this church before you, God of all glory. We are lifting our members before you, Lord of all glory. And we thank you even for the parents that you have given unto us, O God of all glory. Thank you for your servant, O Jehovah, God of all glory, our bishop and our mom, Jehovah. This afternoon, Lord, we are lifting them before you. May you continue to be with them, O Jehovah. May you continue even to strengthen them in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord, even for the associate pastors, O God, the elders, O Jehovah God, and all the leaders in this church, O God of all glory. I pray, my Lord and my Father, that you will continue to lift them in the mighty name of Jesus Christ. You will continue to surround them with the blood of Jesus, together with their families in Jesus' name. Lord, I thank you this afternoon for the families of this church, O God of all glory. I pray in the name of Jesus Christ that, Lord of all glory, you are going to bless them, Jehovah. You are going to lift them, O God of all glory. Jehovah God, you are going to enlarge even their territories in the mighty name of Jesus Christ. Bless the work of their hands, O my Lord and my Father. Jehovah God, bless their families, O God of all glory, and let them live in unity in the mighty name of Jesus Christ. We thank you this afternoon, O God of all glory, even for the giving of your people, my Lord and my Father. Lord, we commit it under your able hands, that as your people, O God of all glory, pay their tithes and give their offerings, my Lord. Jehovah, we are praying, O God of all glory, for blessings upon them, Jehovah God. The jobs that you have given unto them, O God of all glory, the businesses that you have given unto them, O God of all glory, we pray in the mighty name of Jesus Christ, that, Lord, you will bless the work of their hands, Almighty and everlasting Father. You will promote them, O God of all glory, and you will provide even finances for them in the mighty name of Jesus Christ. We want to thank you, Lord, this afternoon, even for your servant whom you have prepared, O God of all glory, for your word that you have prepared for us, Jehovah God. We are praying in the mighty name of Jesus Christ, that as your servant come, O God of all glory, to give us that you have prepared for us this day. Lord, we are praying in the name of Jesus Christ, that your Holy Spirit, Jehovah God, is going to be with us. Lord, we want to pray, Jehovah God, that you will be alert, O God of all glory. We will open our ears, my Father, to hear that you are prepared for us, O God. Lord Jehovah God, we are praying that we will not leave this place the way we came in, but my Lord and my Father, you are going to lift us, O God of all glory. Jehovah God, we want to thank you. We want to bless you, for it is in Jesus' name we pray and believe. Amen.
Amen, amen. Let's appreciate Edna. Let's appreciate praise and worship team. Let's appreciate Jesus. Yes, yes, yes. So I want to recognize important people in our midst. If you are a visitor, nataka unyoshe mkono yako juu. Any visitor? Hakuna mgeni? Next time let's bring visitors ndio tujaze hizi viti. Otherwise, I thank God. I want us to stand on our feet, even as you help me to welcome our pastor, Reverend Lazarus Mutisha, to minister to us. Karibuni, karibuni, Pastor.
Amen. Thank you. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. The Lord is good. And all the time, things are getting better and better and better. Wow. Amen. Can you now declare, my life my life will never, ever be the same again.
My life, my life will never, ever be the same again.
In Jesus' name. My family will never, ever be the same again. In Jesus' name. My destiny will never remain the same again.
Remain the same
Again.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Amen. Can you give the Lord a hand of applause this wonderful afternoon?
Hallelujah.
Amen, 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 amen. You can take your blessed seat in the presence of the Lord.
Unaweza keti mahali pamebarikiwa kwa jina la Yesu.
As we usually say in this service,
Kama vile huwa tunasema katika ibada hii,
this is the house of the Lord.
hii ni nyumba ya Bwana
And the presence of the Lord is always together with us.
na uwepo wa Bwana upo pamoja nasi.
It doesn't matter the time.
Haijalishi wakati tunapoingia mahali hapa,
As we come here, the presence of the Lord is together with us.
uwepo wa Bwana upo pamoja nasi.
And today we continue
Na hivyo leo tunaendelea
receiving the word of God according to the season.
kupokea neno la Bwana kulingana na majira.
Last Sunday we said it is a season for bringing forth and fruitfulness.
Jumapili iliyopita tulisema ni wakati wa kuleta mazao.
Therefore, today we continue to receive graces that will cause us, that will help us, that will enable us, that we may be fruitful, that we may bring forth according to the will of God.
Kwa hivyo leo tunaendelea kupokea neema ambayo itatufanya, yenye itatusaidia, yenye itatuwezesha tukaweza kuwa na matunda, tukaweza kuleta kulingana na mapenzi ya Mungu.
And today, from the Word of God, the message which is coming to us is entitled, My Encounter with God's Mercies
Na siku ya leo kutoka kwa neno la Mungu, neno ambayo inatukujia siku ya leo inaitwa hivi: kukutana na neema,
for a Turnaround.
kukutana na neema kwa Mungu kwa kunigeuza.
My encounter with God's mercies
Kukutana na neema za Mungu za kunigeuza.
for a turnaround. I want us to know, according to the word of God, in the book of Isaiah, chapter 1 and verse number 19,
Nataka tuweze kujua kulingana na neno la Mungu katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 19, Mungu ametuahidia
God has promised us that we shall eat the good of the land.
ya kwamba tutakula matunda ya nchi.
And I want you to know, there are factors in the economy of God
Na kwa hivyo nataka ujue kuna mambo katika majira ya Mungu
that God has established that will help us, that we may even be able to eat the good of the land
ya kwamba Mungu ameyaweka pale ambayo yatatuwezesha ili tukaweza kula mema ya nchi
and experience the blessings of God in this land
na tukaweza kusherehekea mema ya Mungu katika dunia hii kulingana na neno la Mungu.
according to the word of God. And I want you to know, a supernatural encounter with mercies of God
Nataka ukaweze kujua kule kukutana na ile neema ya kiungu
will give you a turnaround in your life.
itakusababisha ukaweze kugeuka katika maisha yako.
And therefore, in this service today,
Kwa hivyo katika ibada ya siku ya leo,
I believe from the spiritual realm
ninaamini kutoka ulimwengu wa kiroho kwa Mungu, mtu aliye mahali hapa,
that for somebody here today, that you will have a supernatural encounter with the mercies of God,
ya kwamba utakutana na ile neema ya kiungu
and you will experience a turnaround in your life,
na utaweza kupokea kule kugeuzwa katika maisha,
and you will begin to experience the goodness of God in the land of the living
na utaanza kusherehekea ule wema wa Mungu katika dunia kulingana na neno la Mungu.
according to the word of God. Because this message is very prophetic,
Kwa sababu hii neema ambayo tuna neno ya leo ni ufunuo wa ajabu ambao unakuelekea wewe kwa jina la Yesu.
targeting your life in the mighty name of Jesus. Can you say amen?
Sema amina.
So we are going to read from the word of God in the book of Genesis chapter number 32,
Tutasoma katika neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo 32
verse number 9 to 12.
mstari wa 9 hadi wa 12.
We shall read together with my sister here in Swahili and in English.
Tutasoma pamoja kwa Kiingereza na kwa Kiswahili.
So you are going to follow as we read together.
Utatufuata tunaposoma.
And then Jacob said, O God, my father,
Yakobo akasema, Ee Mungu baba yangu Ibrahimu,
Abraham, God of my father Isaac, and the Lord who said to me,
Mungu wa baba yangu Isaka, Bwana uliyeniambia,
return to your country
rudi uenenda mpaka nchi yako na kwa jamaa zako,
and to your family, and I will deal well with you.
na nitakutendea mema.
Verse number 10.
Mstari wa 10,
I am not worthy of the least of all these mercies
mimi sistahili hata kidogo hizi rehema zote
and of all the truth which you have shown your servant.
na kweli yote uliomfanyia mtumwa wako.
For I crossed over this Jordan
Maana nilivuka mto huu wa Yordani na fimbo yangu tu,
with my staff, and now I have become two companies.
na sasa nimekuwa matuo mawili.
Verse number 11.
Mstari wa 11,
Deliver me, I pray, from the hand of my brother,
uniokoe sasa na mkono wa ndugu yangu
from the hand of Esau, for I fear him, lest he come and attack me, and the mother with the children.
mkono wa Esau, maana mimi namuogopa, asije akanipiga na mama pamoja na wana.
Verse number 12.
Mstari wa 12, nawe ulisema,
For you said, I will surely treat you well
hakika nitakutendea mema,
and make your descendants as the sand of the sea,
nitafanya uzao wako uwe kama mchanga wa bahari
which cannot be numbered
usiohesabika kwa kuwa mwingi.
for a multitude.
Kwa kuwa mwingi.
As we can see Jacob here, from the word of God, he is declaring his supernatural encounter with the mercies of God
Kama vile tunaona hapa Yakobo, kutokana na neno la Mungu, yeye anatangaza kule kukutana ile nehema ya kiungu
had given him a turnaround in his life.
ambayo ilikuwa imeleta kugeuka katika maisha yake.
As we can see from the word of God,
Kama vile tunaona kutoka kwa neno la Mungu, Yakobo yeye anatangaza
Jacob is confessing the things that God had spoken to him
yale mambo Mungu alikuwa amemnenea na Mungu akawa ameweza kujibu,
and God had fulfilled, and is confessing from the word of God
na anatangaza kutoka kwa neno la Mungu yale Mungu alikuwa amemwambia,
that God had told him to return back to his nation
akaweza kurudi kwa watu wake kutoka kwa nyumba ya Laban, na Mungu akawa amemwahidia atamtendea mema.
from the house of Laban. And God had promised him he shall do him well. And Abraham was reminding God the promises that he had made to him.
Na Ibrahimu akawa anamkumbusha Mungu ile ahadi alikuwa amemfanyia.
And on the same note, from the word of God, we see Abraham declaring, by the mercies of God, when he was going to Laban, he had a stick.
Na kwa hiyo, kutokana na neno la Mungu, tunaona Ibrahimu akitangaza kutokana na neema za Mungu. Wakati alikuwa anaenda kwa Laban, yeye alikuwa na fimbo tu, lakini wakati anarudi, yeye hako na matuo mawili.
But when he's coming back, he has two bands. In other words, he is carrying heavy, he is heavy with the fruits.
Kwa maneno mengine, yeye amebeba mazao mengi,
As God had shown him mercy and caused him to increase
kama vile Mungu alikuwa amemuonyesha neema na akamsababisha akaweza kuongezeka
and caused him to experience his blessings.
na akaweza kusherehekea ile baraka ya Mungu.
I want you to know this afternoon that the mercies of God, they carry the blessings of God.
Nataka ujue dhuhuri ya leo ya kwamba neema za Mungu zinabeba ile baraka ya Mungu,
They carry the goodness of God.
inabeba ule wema wa Mungu.
And as you sit in this service, as we have declared from the beginning, that in the realm of the Spirit, in this service, there shall be an encounter with the mercies of God according to the word of God.
Na unapoketi katika ibada ya leo, kama vile tumetangaza kutoka mwanzo kwa kiroho, katika ibada hii tutakutana na ile neema ya Mungu kulingana na neno la Mungu.
And I want to declare to you, a supernatural encounter with the mercies of God causes your demotion to be your promotion.
Na nataka kukutangazia neema ya Mungu inakusababisha kule kushushwa ukaweza kuinuliwa.
A supernatural encounter with the mercies of God causes your failure to become your success.
Kule kukutana na neema ya kiungu inasababisha kule kuanguka kwako ikaweza kuwa ndio kuendelea.
I want you to know that an encounter with the supernatural mercies of God,
Nataka ujue kukutana ile neema ya kiungu
it turns your life from zero to a hero.
inasababisha maisha yako kaweza kutoka chini na ukawekwa juu.
I want you to know an encounter with the mercies of God will move you from grass to grace.
Nataka uweze kujua ukikutana hiyo neema ya Mungu itakuweza kusababisha kukutoa kwa nyasi na ukawa uko na neema.
Therefore, I declare to someone here today that this is your day for an encounter with the mercies of God, for a turnaround in your life.
Kwa hivyo nataka kutangazia siku ya leo ya kwamba si ni siku yako ya kukutana na neema ya Mungu, ya kusababisha kugeuka katika maisha yako katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ, even as it was with Jacob, that is giving a testimony that when he was going to the house of Laban, he was going with one stick.
Kama vile ilikuwa na Yakobo na anapeana ushuhuda, kama vile alikuwa anaenda katika nyumba ya Laban, yeye alienda tu kwa vimbo, lakini wakati anarudi
But when he is coming back, he is giving a testimony that by the encounter with the mercies of God, he has returned with great blessings.
anapeana ushuhuda kwa kukutana ile neema ya kiungu. Yeye amerudi akiwa na mefuna,
He has returned with two bands.
yeye amerudi akiwa na matuo mawili.
I pray for someone here today.
Ninaombea mtu mahali hapa siku ya leo,
I don't know where this season has left you.
sijui hii majira imekuachia wapi, lakini katika siku ya leo kwa jina la Yesu ninakuombea katika maisha yako
But today, in the name of Jesus, I pray over your life. May you have an encounter with the mercies of God.
ukaweza kukutana na hiyo neema ya kiungu,
May you experience a supernatural encounter with the mercies of God.
ukakutana na neema ya kiungu katika jina la Yesu,
In the mighty name of Jesus Christ, for a turnaround in your life.
ili ukaweza kugeuka katika maisha yako katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ, I want you to know that the mercies of God, they carry the blessings of God.
Nataka ukaweze kujua ya kwamba neema za Mungu zinabeba baraka za Mungu,
They carry the goodness of the Lord.
zinabeba neema ya Mungu na wema.
I want you to know the life of Jacob was changed in a situation, in circumstances that even Laban himself began to testify that the presence of Jacob in his house
Nataka ukaweze kujua maisha ya Yakobo yalibadilishwa katika hali. Hata Labani mwenyewe akaanza kushuhudia ya kwamba Yakobo kuwa katika ile nyumba yake ndiye alikuwa anasababisha ile baraka katika nyumba ya Labani.
was cause of his blessing. I want you to know today, as a child of God, that according to the plan of God, as we have heard from the word of God, that wherever you are, wherever you go, wherever you shall be, that God has promised in his word,
Nataka uweze kujua siku ya leo kama mwana wa Mungu, kulingana na mapenzi ya Mungu, kama vile tumesikia kutoka kwa neno la Mungu, kama mahali ulipo, mahali utaenda, mahali utakuwa, ya kwamba Mungu ako na ahadi katika neno lake,
that you shall eat the good of the land.
ya kwamba utakula mema ya nchi.
I declare to somebody here that doors will begin to open for you in the mighty name of Jesus Christ by the declaration of this word.
Ninatangazia mtu mahali hapa ya kwanza milango itaanza kufunguka katika jina la Yesu, kwa kutangaza hili neno kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, new doors will open for you.
Milango mpya itafunguka kwa ajili yako katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ, I declare to somebody here today, a new beginning has been announced.
Ninatangazia mtu siku ya leo, mwanzo mpya umetangazwa katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, just receive the word of God.
Pokea tu neno la Mungu katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. I want you to know that the encounter with the mercies of God are so important
Nataka uweze kujua ya kwamba kukutana na hiyo neema ya Mungu ni ya maana katika maisha,
for a turnaround of circumstances,
ili ukaweza kugeuza majira,
for a turnaround of situations that seems to be very unfair.
ukaweza kugeuza hali ambazo hazistahili.
That Isaiah, when he was praying for the children of Israel,
Kama vile Isaya alikuwa akiombea wana wa Israeli
when they were in captivity in Babylon,
wakati walikuwa wameshikwa mateka Babiloni,
when he was praying for them, he was praying for the renewal of the mercies of God.
wakati alikuwa akiwaombea, alikuwa anaomba Mungu akaweze kuona upya wa neema.
In the book of Isaiah, chapter number 63
Katika kitabu cha Isaya sura ya 63 mstari wa 5,
and verse number 5, we see Isaiah praying for the renewal of the mercies of God,
tunaona Isaya pale anaomba Bwana akaweza kuwa na ile neema kwa upya hata kwa wana wa Israeli.
even for the children of Israel. And we can see here what happened.
Na tunaweza kuona hapa nini ilifanyika.
The word of the Lord says, I looked, but there was no one to help.
Biblia inasema hivi, nikatazama wala hakuna wa kusaidia, nikashangaa,
And I wondered. Then there was no one to upheld.
na kwa kuwa hakuna mwenye kutengemeza,
Therefore my own arm brought salvation for me,
basi mkono wangu mwenyewe uliniletea wokovu, ghadhabu yangu ndiyo ilinitengemeza.
and my own fury, it sustained me. Verse number 6.
Mstari wa 6,
I have trodden down the peoples in my anger,
nikasikanyanga kabila za watu kwa hasira yangu,
made them drunk in my fury,
nikawalevya kwa ghadhabu yangu,
and brought their strength to the earth.
nami nikaimwanga damu yao chini.
Verse number 7.
Mstari wa 7,
I will mention the loving kindness of the Lord
nitautaja wema wa Bwana,
and the praises of the Lord, according to all that the Lord has bestowed on us,
sifa za Bwana kwa yote aliyotukirimia Bwana,
and the great goodness towards the house of Israel,
na wingi wa wema kwa wake kwa nyumba ya Israeli,
which he has bestowed upon them,
aliyowakarimia kwa rehema zake, kwa rehema zake
according to his mercies, according to the multitude of his loving kindness.
na kwa wingi wa wema wake.
This is the prophet of God, Isaiah.
Huyu ni nabii wa Mungu Isaya,
He is praying for the nation of Israel.
anawaombea wana wa Israeli,
And he understands for them to experience a turnaround from their unpleasant situation,
na anajua kwao kukageuza kutoka ile hali yao duni.
they need a renewal of the mercies of God.
Walikuwa wanataka ile rehema za Mungu,
They need an encounter with the mercies of God.
walikuwa wanataka kukutana na ile neema ya Mungu, na anamkumbusha Mungu
And he's reminding God, and he's saying, I am mentioning before you, O God of heaven, your loving kindness, I am mentioning unto you the goodness that you have done.
na anasema ya kwamba nimenena kwako, ee Mungu wa mbingu, wema wako ninatangaza kwako, wema ambao
Umetenda
even for the children of Israel in time past.
kwa wana wa Israeli wakati umepita,
And I am reminding you, Almighty God, that you may remember again these your mercies, and that they may be renewed, that you may do good to your people, that you may visit your people with your goodness, in the mighty name of Jesus.
na ninakukumbusha he Mungu ukaweze kukumbuka mara tena hii neema yako, ukaweze kuileta upya ili ukatendee watu wako mema, ili ukaweze kuwatembelea watu wako na wema wako kwa jina la Yesu.
The same prayer Abraham had prayed.
Ile hombi ambayo Ibrahimu aliomba
And he said, Oh God of Abraham, oh God of Isaac, oh God of Jacob, I remember that all that I have, it is as a result of a supernatural encounter with the mercies of God.
na akasema, he Mungu wa baba Ibrahimu, he Mungu baba wa Isaka, he baba wa Yakobo, ninakumbuka yale yote ambayo ninayo ni kwa sababu ya kukutana na neema za Mungu.
Therefore, from this altar, in the mighty name of Jesus, I declare over somebody here, I don't know what challenges that you are going through.
Kwa hivyo kutoka kwa madhabahu haya kwa jina la Yesu, ninatangazia mtu mahali hapa. Sijui ni hali gani unapitia,
I don't know how much pressure is over your life.
sijui ni msukumo mgani ukaona akamtia maisha yako, lakini ninakutangazia katika jina la Yesu
But I declare today, according to the word of God, may you experience a supernatural encounter with the mercies of God, according to the word of God, in the mighty name of Jesus Christ.
ukaweza kupokea neema kwa jina la Yesu, kulingana na neno la Mungu, katika jina la Yesu.
It is the supernatural encounter with the mercies of God that will give you a turnaround, that will give me a turnaround, that will cause your demotion to become a promotion.
Ni ile kukutana na neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu ambayo itaweza kukusababisha, ambayo itaweza kunisababisha, ile itaweza kukusababisha kushushwa kwako, kuinuliwa kwako.
Abraham was in the house of Laban as a servant,
Yakobo alikuwa katika nyumba ya Labani kama mfanyikazi,
but he came out as a prince.
lakini alitoka pale akiwa kama mwana wa mfalme.
In the mighty name of Jesus Christ, I declare in the name of Jesus, your supernatural encounter with the mercies of God will begin to cause your life to experience promotion.
Kwa jina la Yesu natangaza kwa jina la Yesu, kule kukutana kwako kwa kiungu itaanza kusababisha ukaweza kuinuliwa katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ, I want you to know, in the house of Laban, Jacob was like a failure, but by the mercies of God, when he was leaving the house of Laban,
Nataka uweze kujua katika nyumba ya Laban, Laban alikuwa anaonekana ameshindwa, lakini kwa neema za Mungu wakati alikuwa anatoka kwa Laban,
that God had made him prosperous and until his sons were jealous of him.
Mungu alikuwa amemsababisha akawa amenawiri, mpaka wana wa Laban wakawa wanamuonea wivu Yakobo.
I want to declare to you, your encounter today with the mercies of God will silence your mockers.
Nataka kukutangazia wewe, kule kukutana kwako kwa neema ya Mungu itanyamazisha wale wanaokudharau, itawanyamazisha wanaokudharau katika jina la Yesu.
Will silence your mockers. In the mighty name of Jesus Christ. That your encounter with the mercies of God today is a turnaround for your life.
Kukutana ile neema ya Mungu siku ya leo inasababisha ukaweza kugeuka katika maisha,
In the mighty name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu.
In the book of Psalms chapter number 33 and verse number 22.
Katika kitabu cha Zaburi 33 mstari wa 22.
Give us Psalms 33 and verse number 22.
Zaburi 33 mstari wa 22.
The word of the Lord says, let your mercy, O Lord,
Neno la Mungu lasema, Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi
be upon us, just as we have hoped in you.
kama vile tulivyokungoja wewe.
O Lord, let your mercy be upon us,
Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi
just as we have hoped in you.
kama vile tulivyokungoja wewe.
I want to tell you, my brother, my sister, an encounter with the mercies of God does not leave you hopeless.
Nataka kukuambia ndugu dada yangu, kukutana na ile neema ya Mungu haitakuacha ukiwa umeshindwa.
It gives you a turnaround in your situations.
Inakupea kule kugeuzwa kwa maisha katika hali yako, katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ. In the book of Zechariah, chapter number 1 and verse number 17, I want you to know that the mercies of God is a factor
Katika kitabu cha Zakaria sura ya kwanza mstari wa 17, nataka ukaweze kujua ya kwamba neema za Mungu ni jambo
in the economy of God. Uchumi wa Mungu na ufalme wa Mungu
katika uchumi wa Mungu na and the kingdom of God
that has been ordained by God to change people's lives.
ambayo imewekwa pale na Mungu ili ikaweza kusababisha kugeuka katika maisha ya watu.
I call it a factor
Ninaiweka sema jambo
because when we talk about a factor, we mean it is something that will influence a given result.
ni kwa sababu tunaposema jambo ni kitu ambacho kitasababisha kingine kikaleta matunda.
Probably you are where you are today
Ni Inawezekana uko mahali ulipo
because you did not have this revelation that an encounter with the mercies of God will give you a turnaround.
ni kwa sababu haukuwa na ufunuo huu ya kwamba kukutana na neema ya Mungu itaweza kukugeuza.
As you receive this revelation today, according to the word of God, may you experience a turnaround in your family.
Unapopokea ufunuo huu kulingana na neno la Mungu, wacha ukaweza kugeuka katika nyumba yako,
May you experience a turnaround in your life.
wacha ukaweza na kugeuka katika maisha yako,
May your business experience an encounter with the mercies of God.
wacha biashara yako ikaweza kupokea hiyo neema ya kiungu katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Zechariah tells us in Zechariah chapter 1 and verse number 17, he says this, and again proclaim, and again cry, saying, thus says the Lord of hosts,
Zakaria anatuambia, Zakaria 1 mstari wa 17 inasema hivi: piga kelele tena na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi,
shall my cities again spread out through prosperity?
miji yangu kwa kufanikiwa itaenezwa
The Lord will again comfort Zion,
huku na huko tena, naye Bwana ataufariji Sayuni tena,
and the Lord again will choose Jerusalem.
atauchagua Yerusalemu tena.
I want to tell you today, as Zechariah was speaking to the children of Israel,
Nataka kukuambia siku ya leo, kama vile Zakaria alikuwa anaongea na wana wa Israeli, alikuwa anawakumbusha mara tena
he was reminding them again that it is still in the mind of God
ya kwamba ni katika akili ya Mungu
that he shall cause them to begin to prosper.
ya kwamba yeye ndiye atawasababisha wakaweza kunawiri.
He shall cause them to begin to blossom
Ni Mungu ataweza kuwafanya wakaweza kuwa na mazao wanapomlilia Mungu kwa neema za Mungu, ya kwamba Mungu atawachagua tena
as they cry to God for the mercies of God. The Lord will again choose them, that he may show them his mercy, that he may release his mercy upon them.
na akaweza kuwaonyesha neema yake na akaweza kuachilia neema kwa ajili yao.
In the book of Isaiah, chapter number 14, verse 1 and 2.
Katika kitabu cha Isaya 14 mstari wa kwanza na wa pili,
We see here again the factor of the mercies of God at work.
hapa tunaona mara tena ile jambo ya Mungu, neema ya Mungu ikifanya kazi.
The word of the Lord says, for the Lord will have mercy on Jacob
Neno la Mungu linasema, maana Bwana atahurumia Yakobo,
and will still choose Israel and settle them in their own land.
atamchagua Israeli tena, na naye ataweka katika nchi yao wenyewe,
The strangers will be joined with them,
na mgeni atajiunga nao,
and they will cling to the house of Jacob.
nao wataambatana na nyumba ya Yakobo.
Verse number 2.
Mstari wa pili,
Then people will take them and bring them to their place.
na hao mataifa watawatwaa na kuwaleta mpaka mahali pao wenyewe,
And the house of Israel will possess them for their servants
na nyumba ya Waisraeli watawamiliki
and maids in the land of the Lord.
na kuwafanya watumishi na wajakazi katika nchi ya Bwana.
They will take them captive, whose captives they were,
Nao
and rule over their oppressors.
watawachukua hali ya kufungwa
By the factor of the mercies of God, that we see the life of the children of Israel changing,
kwa kulingana na neema ya Mungu. Tunaona maisha ya wana wa Israeli inabadilika kwa ajili ya wema, kwa jina la Yesu.
even for the better, in the mighty name of Jesus. In verse number 1, the word of the Lord says, for the Lord will have mercy on Jacob,
Mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi: kwa sababu Bwana atamhurumia Yakobo,
and the Lord will yet again choose Israel,
na Mungu tena atamchagua Yakobo Israeli, na yeye atawapeleka tena katika nchi yao.
and he will send them back to their land. I pray for someone here today, in this season of fruitfulness, in this season of bringing forth, may the Lord release his supernatural mercies upon your life.
Ninaombea mtu siku ya leo mahali hapa, katika majira haya ya mazao, katika majira haya ya kuleta matunda, wacha Bwana akaachilie neema yake juu ya maisha yako, na wacha Bwana akakuchague mara tena.
And may the Lord choose you again. You might feel that you are downtrodden.
Unaweza kujisikia uko chini pale unakanyangwa,
You may be feeling that you cannot make it.
unaona keni siwezi,
Even if you feel as if you are defeated
hata ukiona ni kama unashindwa ama unajiona wewe hufai, nataka kukuambia wewe kama mwana wa Mungu,
or you are useless, I tell you as a child of God today, an encounter with the mercies of God.
kukutana na hii neema ya Mungu.
The Lord is saying he will choose you again.
Ya Mungu anasema kwamba atakuchagua mara tena.
The Lord will choose you again.
Mungu atakuchagua mara tena.
I declare upon you now, doesn't matter how many doors have closed.
Ninakutangazia juu yako, haijalishi ni milango mingapi Imefungwa.
The The Lord will open another door.
Mungu atafungua mlango mwingine.
Doesn't matter how many opportunities you have lost.
Haijalishi umepoteza nafasi ngapi, Mungu atakupa nafasi nyingine.
God will give you another opportunities. Doesn't matter how many miseries you have cried overnight.
Haijalishi umelia kwa muda mgani, Mungu ataleta faraja.
God will restore joy. That doesn't matter how many disappointments you have experienced in this year.
Haijalishi umeshusha moyo mara ngapi, kwa neema ya Mungu kuna mwanzo mpya kwa ajili yako katika jina la Yesu na kwa ajili ya utukufu wa Baba yetu.
By the mercies of God, there is a new beginning for you. In the mighty name of Jesus and to the glory of God our Father. I want to tell you today that in this understanding, we need to cry for the mercies of God,
Nataka kukuambia siku ya leo, kwa kujua hii, tunapaswa kulilia neema ya Mungu
for a supernatural encounter with the mercies of God,
ili tukaweze kukutana na ile neema ya Mungu,
that we may experience a turnaround in our situations.
ili tukaweze kupata kule kugeuzwa katika hali zetu.
In the book of Luke chapter 18,
Katika kitabu cha Luka 18
verse number 38 to verse number 42,
mstari wa 38 mpaka 42.
we know the story of blind Bartimaeus.
Tunajua sisi wote story ya ule kipofu Bartimayo.
When he heard Jesus passing,
Wakati alisikia Yesu anapita, yeye alikuwa na ombi moja tu: Oh Yesu, mwana wa Daudi, unirehemu.
he had one prayer. Oh Jesus, Son of David, have mercy on me. Oh Jesus, Son of David, have mercy on me.
Ewe Yesu, mwana wa Daudi, unirehemu.
You might be here today, and for a long time, your life has not experienced transformation,
Unaweza kuwa uko mahali hapa na kwa muda mrefu maisha yako haijapata kule kugeuzwa, ukaweza kuenenda mbele, ukaweza kusonga.
for progress, for advancement. I want to reveal to you what you need.
Nataka kukufunulia leo kile ambacho unahitaji kufanya ni neema ya Mungu.
It is the mercies of God. It is the mercies of God.
Ni neema ya Mungu.
Doesn't matter what has happened that is pulling you back, that is oppressing you, that is defeating you, that is blocking you.
Haijalishi imefanyika nini, ambayo inakufuta nyuma, ambayo inakufinyilia, ambayo inakushinda, ambayo inakuzuilia
An encounter with the mercies of God will give you a turnaround in the mighty name of Jesus.
kukutana na neema ya Mungu, inakuleta kule kugeuzwa kwa maisha katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
And he cried, Oh Jesus, Son of David, have mercy on me.
Akalia, akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu.
And he was blind.
Na yeye alikuwa kipofu.
And when he was called, Jesus asked him, What do you want?
Na wakati aliitwa, Yesu akamuuliza, je, unataka nikufanyie nini?
He said, I want to see.
Na yeye akasema, nataka kuona.
Already the mercies of God had opened the door for him,
Ile neema ya Mungu ilikuwa imefungua mlango kwa ajili yake, kwa kuponya kwake, kwa kurejeshwa kwake, kwa kukombolewa kwake.
for healing, for restoration, for deliverance. It was the work of the mercies of God, because his prayer was only one.
Ni kwa ajili ya neema ya Mungu, kwa sababu ombi lake lilikuwa moja tu: Ee mwana wa Daudi, unirehemu.
Oh, Son of David, have mercy on me. Oh, Son of David, have mercy on me.
Ee mwana wa Daudi, unirehemu.
I declare today, there is somebody here.
Ninatangaza siku ya leo, kuna mtu mahali hapa unataka kuponywa, unahitaji neema ya Mungu.
You want to be healed. You need the mercies of God. There is somebody here.
Kuna mtu mahali hapa unataka mlango ule wa kweli ukafunguke, unahitaji tu neema ya Mungu.
You need the right door to be opened. You need the mercies of God. There is somebody here.
Kuna mtu mahali hapa unahitaji kurejeshewa katika nyumba yako, unahitaji tu neema ya Mungu.
You need restoration in your family. You need the mercies of God. There is somebody here.
Kuna mtu mahali hapa unataka kuleta mazao, unataka kuona ile matunda,
You want to bring forth. You want to experience fruitfulness. You want a dimension of progress.
unataka kuenda na kuona kuendelea.
There is the mercies of God.
Kuna neema ya Mungu.
Therefore, I declare to you, in whatever need, in whatever situation, may you receive the mercies of God.
Kwa hivyo ninakutangazia kila hitaji katika kila hali ukaweza kupokea neema ya Mungu.
May the Lord have mercy upon you.
Wacha Mungu akawa na neema kwa ajili yako.
May the mercies of God be released upon your situation.
Wacha neema ya Mungu ikaachiliwe katika hali yako.
May you have an supernatural encounter with the mercies of God.
Wacha ukakutane na neema ya Mungu katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, we need to cry to God for the mercies of God.
Tunahitaji kumlilia Mungu kwa ajili ya neema ya Mungu.
I want you to get my word right today.
Nataka ukaweze kupokea hili neno langu siku ya leo,
As I received this word from the Spirit of God, I came to declare it upon this altar in the mighty name of Jesus that somebody here today connecting with this word of God, there is a supernatural encounter with the mercies of God, even for your turnaround.
kama vile nilipokea hili neno kutoka kwa Roho wa Mungu, na ninakuja kutangaza katika madhabahu haya katika jina la Yesu, ya kwamba mtu mahali hapa ambaye anajiunganisha na neno hili, kuna kule kuingiliwa kwa kiungu kwa neema ya Mungu, hata kwa ajili ya kugeuzwa kwako.
I declare from this altar, every Situation that has been stubborn, in the mighty name of Jesus Christ, I declare a supernatural encounter with the mercies of God.
Ninatangaza kutoka kwa madhabahu haya, Kila hali ambayo imekuwa inakuzuia, katika jina la Yesu ninatangaza kuingiliwa kwa kiungu kwa neema ya Mungu katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, a situation that has been difficult, I declare right now a supernatural encounter with the mercies of God, like blind Bartimaeus, in the mighty name of Jesus, and to the glory of God our Father.
Kuna hali ambayo imekuwa ngumu, ninatangaza sasa hivi kuingililiwa kwa kiungu kwa neema za Mungu, kama huyo kipofu Bartimayo, katika jina la Yesu na kwa ajili ya utukufu wa Baba yetu Kristo.
Therefore today, I want you to receive this word.
Kwa hivyo siku ya leo nataka ukalipokee hili neno.
It is a word that I have received from the Spirit of God,
Ni neno ambalo nilipokea kutoka kwa Roho wa Mungu,
that the mercies of God, a supernatural encounter with the mercies of God will give a turnaround in your life, in the mighty name of Jesus.
ya kwamba neema ya Mungu, neema ya kiungu, kwa neema ya Mungu italeta mabadiliko katika maisha yako katika jina la Yesu.
We have seen about Jacob.
Tumeona kutokana kwa Yakobo, yeye anapeana ushuhuda
He is testifying that when he was going to the house of Laban,
ya kwamba wakati alikuwa anaenda kwa nyumba ya Laban, yeye alikuwa ameshindwa, hakuwa na chochote.
he was a failure. He had nothing. In the house of Laban, things were not good.
Katika nyumba ya Laban mambo hayakuwa mazuri,
Everything seemed to be against him.
kila jambo ilikuwa inaenda kinyume naye, lakini akasema
But he said, an encounter with the mercies of God,
kupigana na neema ya Mungu, yeye amepata mabadiliko na yeye anarudi kwao.
he has experienced a turnaround. And he is coming back. He is coming back as a victor.
Yeye anarudi akiwa mshindi, yeye anarudi akiwa amejawa na baraka, yeye anarudi kama mtoto wa kifalme, anarudi kama mtu mkubwa.
He is coming back full of blessings. He is coming back like a prince. He is coming back like a great man. I declare to somebody here today, by you coming to this service, by receiving this word of God, this is your time, according to the timing of God, for a turnaround in your life, for a turnaround in your family, for a turnaround in your situation, for a turnaround in your circumstances, in the mighty name of Jesus Christ, and to the glory of God.
Ninatangazia mtu siku ya leo, wewe kupatikana katika ibada ya leo na kulipokea hili neno la Mungu, ya kwamba hii ni majira yako kulingana na mapenzi ya Mungu, kwa ajili ya mabadiliko katika maisha yako, katika mabadiliko katika nyumba yako, katika mabadiliko katika hali yako, mabadiliko katika hali yako, kwa jina la Yesu na kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
You see, we see from the word of God,
Unaona, tunaona katika neno la Mungu,
when the mercies of God are being released, it is followed by great things.
wakati neema ya Mungu inaachiliwa, inafuatwa na mambo makuu.
Abraham is testifying,
Ibrahimu anatoa ushuhuda,
Jacob is testifying, sorry, that it is by the mercies of God.
Yakobo anatoa ushuhuda ya kwamba ni kwa ajili ya neema ya Mungu.
See what the Lord has done.
Ona vile Mungu ametenda.
Isaiah is telling God
Isaia ndio huyo anamwambia Mungu katika Isaya 14 mstari wa kwanza na wa pili,
in Isaiah chapter 14, verse 1 and 2, that when the mercies of God will come
wakati neema ya Mungu itakuja kwa wana wa Israeli, ya kwamba Mungu atawarejesha, ya kwamba Mungu atawarejesha, Mungu atawainua mara tena, Mungu atawainua tena.
upon the children of Israel, God will restore them. God will restore them. God will raise them again. God will lift them again. Doesn't matter how you have been pressed in this season.
Haijalishi umefinyiliwa kiasi gani, nimekuja kukutangazia ya kwamba utainuka tena, unainuka tena katika jina la Yesu.
I came to declare to you that you shall rise up again, that you are raising again, in the mighty name of Jesus. Isaiah is praying in Isaiah 63.
Isaya anaomba, Isaya 63,
And when he's talking about the mercies of God, he is telling God that your goodness will follow.
na wakati anaongea kwa ajili ya neema ya Mungu, anamwambia Mungu ya kwamba wema wako utanifuata, mambo makuu yatanifuata, mambo mazuri yatanifuata.
Great things will follow. Good things will follow. That is why I told you, it is the will of God that you may eat the good of the land.
Hiyo ndio sababu nilikuambia ni mapenzi ya Mungu ukaweza kula mema ya dunia.
That word is not there to decorate the Bible.
Hiyo neno alijaweka pale tu ikaweza kurembesha Biblia.
It is supposed to be fulfilled in somebody's life, in the mighty name of Jesus.
Inapaswa kuwa inatimia katika maisha ya mtu kwa jina la Yesu.
Therefore, in the mighty name of Jesus, I declare upon each and every one of us, by the mercies of God, the mercies of God begin to flow in our lives.
Kwa hivyo kwa jina la nguvu la Yesu natangazia kwa ajili ya kila mmoja wetu, kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu, wacha ikaanza kuachiliwa kwa maisha yetu, ianze kutembea katika maisha yako, ianze kutembea kwa nyumba yako, ianze kutembea kwa hali yako, ili ukaweze kubadilishwa kwa jina la Yesu na utukufu wa Mungu.
Begin to flow in your life. Begin to flow in your family. Begin to flow in your situation for a total turnaround in the mighty name of Jesus and to the glory of God. Amen. Can you give the Lord a hand of applause this wonderful afternoon in the mighty name of Jesus?
Amen. Tumpe Bwana makofi kwa jina la Yesu.
Therefore, as we rise up on our feet in the presence of the Lord, with this understanding that Today you need a supernatural encounter with the mercies of God.
Kwa hivyo tunaposimama kwa miguu yetu katika uwepo wa Bwana, tukiwa tumeelewa hii Ya kwamba leo nataka kukutana na neema ya Mungu kama kipofu Bartimayo.
Like the blind Bartimaeus. This is the factor that will influence a good result in your life
Hili ndio jambo nzuri ambayo italeta mambo mazuri katika maisha yako juu ya kila kitu, kwa jina la Yesu na kulingana na neno la Mungu.
above everything else. In the mighty name of Jesus and according to the word of God. Therefore, can you rise up on your feet?
Kwa hivyo tusimame kwa miguu yetu
And for 1 minute, can you go before the Lord?
na kwa dakika moja wacha twende mbele za Bwana.
I don't know what situation you may be facing.
Sijui ni hali gani unapitia,
Can you tell the Lord this wonderful afternoon, I need your mercies.
umwambie Bwana, dhuhuri ya leo nahitaji neema yako.
Like Jacob, I need an encounter with your mercies.
Kama Yakobo nataka kukutana na neema yako.
Like Jacob, I need an encounter with your mercies.
Kama Yakobo nataka kukutana na neema yako.
In the mighty name of Jesus, can you go before the Lord?
Kwa jina la Yesu. Wacha twende mbele za Bwana.
As you cry unto God, as we have seen from the word of God, Zechariah was crying and saying, proclaim that God will restore, God will rebuild
Unapomlilia Mungu, kama vile tumeona kwa neno la Mungu, Zakaria alikuwa analia na alikuwa anatangaza ya kwamba Mungu atarejesha, Mungu atajenga tena kwa ajili ya neema yake, kwa jina la Yesu.
because of his mercies. In the mighty name of Jesus, can you call the Lord and tell the Lord, I need your mercy.
Wacha ukaliitie jina la Bwana na umwambie unahitaji neema yake katika hali yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I need your mercy in my situation. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Father, we declare right now the mercies of the living God, Jehovah Father. In the mighty name of Jesus, oh glorious Lord, let your mercies come upon our lives. Let your mercies come upon our situation. Let your mercies come upon our circumstances. In the mighty name of Jesus Christ. Holy Father, my God, as I pray for your people, in the mighty name of Jesus Christ, Lord, I declare a supernatural encounter, my Father, with the mercies of God. Let the mercy of God come upon their situation. Like blind Bartimaeus, my Father, we declare, Jehovah God Almighty, let your mercies be released. Let your mercies be released. Let your mercies be released. In the mighty name of Jesus, Lord, we declare mercies, my Father, in the mighty name of Jesus, and to the glory of God our Father. In Jesus' name we pray.
Amen.
In Jesus' name we pray. Can you declare these prayer points together with me?
Amen. Tutangaze neno hili pamoja na mchungaji.
Can you say, Oh Lord my God, I connect my life to the abundant mercies of God for my turnaround in the mighty name of Jesus.
Oh Lord my God, I connect my life to abundant mercies of God for my turnaround in the mighty name of Jesus.
Oh Lord my God, I connect my life to the abundant mercies of God for a turnaround in my life, in Jesus' name.
Oh Lord my God, I connect my life to the abundant mercies of God for a turnaround in my life. In Jesus' name.
Oh Lord my God, I declare that I shall defeat failure by the mercies of God in the mighty name of Jesus.
Oh Lord my God, I declare that I shall defeat failure by the mercies of God. In the mighty name of Jesus.
Oh Lord my God, I declare that I shall defeat failure by the mercies of God in the mighty name of Jesus.
Oh Lord my God, I declare that I shall defeat failure by the mercies of God. In the mighty name of Jesus.
Oh Lord my God, God of mercy, let your mercies open doors of prosperity in the mighty name of Jesus.
Oh Lord my God, God of mercy, let your mercies open doors of prosperity. In the mighty name of Jesus.
Let your mercies open the doors of healing in the mighty name of Jesus.
Let your mercies open the doors of healing. In the mighty name of Jesus.
Let your mercies give me a new beginning in the mighty name of Jesus.
Let your mercies give me a new beginning. In the mighty name of Jesus.
Let your mercies begin to bring restoration in my life in the name of Jesus.
Let your mercies begin to bring restoration in my life. In the name of Jesus.
By your mercies, I declare divine compensation in the mighty name of Jesus.
By your mercies, I declare divine compensation in the mighty name of Jesus.
Oh Lord my God, let your mercies move me forward in the mighty name of Jesus.
Oh Lord my God, let your mercies move me forward in the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Amen. Can you give a hand of applause to the Lord?
Amen. Tumpe Bwana makofi.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Hallelujah. As we pray together, can you put your hands on your chest?
Tunapoomba pamoja, kwa wekelea mikono yako kwa kifua chako kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Our Father and our God, in the mighty name of Jesus, we want to thank you for your word. We want to acknowledge, my Father, that your mercies, my Father, they carry your blessings.
They carry your goodness. That a supernatural encounter with your mercies, like blind Bartimaeus, that our God will give us a turnaround in our situation. Therefore, from this altar, I declare upon your people a supernatural encounter with the mercies of God.
Oh yes.
And our Lord will cause them to experience Jehovah Father, a turnaround in their lives for better. I declare, Jehovah Father, any oppression is broken.
Yes.
I declare any sickness, my Father, there is healing. I declare, Jehovah Father, in the name of Jesus, every demotion, there is an uplifting.
Yes.
In the mighty name of Jesus, I declare every difficult situation that our Lord, you are making a way. In the mighty name of Jesus, I declare a new beginning, even for the lives of your people.
Oh yes. Oh yes.
In the mighty name of Jesus, Lord, I declare, even as your servant Jacob had testified, that our Lord, you had visited him, that you shall visit somebody here.
Oh yes.
In the mighty name of Jesus, and they shall experience restoration.
Oh yes.
They shall experience healing. They shall experience a mighty move of God in their situation for good.
Oh yes, in the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus. We thank you and we bless you. In Jesus' name we pray. Amen. Can you celebrate Jesus?
Amen. Tuweze kusherekea, tusherekee Yesu.
Hallelujah, hallelujah. You can take your blessed seat in the presence of the Lord.
Amen. Unaweza keti kwa kiti kimebarikiwa kwa jina la Yesu.
We want to give our sacrifices, want to give our offerings and our tithes.
Tunataka kupeana sadaka zetu. Tunataka kutoa sadaka zetu na zaka.
Therefore, we want to declare the offering statement
Kwa hivyo nataka tukaweze kukariri matoleo, imani ya matoleo yetu.
as United Voices is coming.
Kwa wakati waimbaji wetu wa United wanakuja, kuna ndoo mbili.
There are two buckets here. You can drop your sacrifice, your offering, your tithe on any of them,
Unaweza weka sadaka yako kwa moja yake na utabarikiwa kwa jina la Yesu.
and you shall be blessed in the mighty name of Jesus. Amen.
Amen.
Kama vile ayala shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu
Aioneavyo mito ya maji, ya kuonea shauku Bwana.
kama vile ayala shauku mito ya maji,
Aioneavyo maji, hivyo